Mahakama haiwezi kuwa huru bila ya uwajibikaji na maadili. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Mahakama ndio muhimili pekee wa kutoa haki kwa sehemu kubwa ya jamii. Leo Machi 10, dunia inaadhimisha siku ya majaji wanawake duniani kwa kutambua mchango wao mkubwa katika tasnia hii ya utoaji haki, huku tukiangalia uwajibikaji wa mwanamke katika tasnia hiyo. Wakili TV ilifunga safari hadi kwenye ofisi za mwenyekiti wa chama cha majaji na mahakimu wanawake nchini Tanzania, TAWJA, Mheshimiwa Jaji Barke Sehel, na kutaka kujua historia na chimbuko la siku hii.
Leo ni siku ya majaji wanawake duniani ambayo inaadhimishwa kila tarehe 10 Machi. Siku hii historia yake ni kwamba mwaka 2020 mwezi wa pili, kule Qatar, Doha, kulikuwa kuna mkutano ambao uliitishwa na United Nations Office on Drugs and Crimes. Mkutano ule ulikutanisha majaji wakuu wa nchi mbalimbali, majaji, wataalamu wa sheria, watafiti pamoja na watunga sheria. Katika mkutano ule kulikuwa kuna vipindi tofauti za majadiliano, na kipindi kimojawapo au ajenda mojawapo ilikuwa inahusu jinsia. Sasa katika ajenda ile ya jinsia kulikuwa kuna wazungumzaji mbalimbali walizungumza, na mwisho wa siku ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa mahakama kuendelea kutambua mchango ambao majaji wanawake wanaotoa ndani ya mahakama. Kwa hiyo kutokana na mkutano ule ndipo Umoja wa Mataifa mwaka 2021 tarehe 26 mwezi wa 4 ulitoa tamko la kutambua kwamba kila ifikapo tarehe 10 Machi basi iwe ni siku ya majaji wanawake duniani. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi. Na kwetu sisi Tanzania mwaka jana hatukupata nafasi sana ya kuisherekea kwa sababu ndio kwanza ilikuwa mpya. Hata duniani mataifa mengi walianza mwaka jana kuisherekea, ila sisi hatukupata nafasi hiyo. Ila mwaka huu tumejipanga, tunasherekea siku hiyo. Na kwa upande wa Tanzania safari yetu ilianza mbali ya majaji kuwa kutambulika au kuwa ndani ya mahakama. Kwanza tukianza na Jaji Julie Manning ambaye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kusoma sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1963. Yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kabisa kusoma shahada ya sheria. Baadaye akateuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu, ila hakukaa sana. Na kwa upande wa swala la mahakimu, mwanamke wa kwanza kuwa hakimu mkazi ni Mheshimiwa Eusebia Munuo, ambaye yeye mpaka akafika kwenye ngazi ya jaji wa mahakama ya rufaa na sasa hivi ni mstaafu, na ni mwaka 1970 ndio aliingia kuwa hakimu mkazi wa kwanza mwanamke. Na kipindi hicho kwa bahati mbaya sana alifanya kazi kwa wakati mgumu kidogo, kwa sababu mashauri mengi yalikuwa yanasikilizwa na wazee wa baraza, hasa yale ya jinai. Na sheria wakati ule, tunasema sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, yalikataza mwanamke kuwa mzee wa baraza. Kwa hiyo wazee wa baraza walikuwa wanafanya nao kazi ni wanaume watupu. Na sheria ile of course baadaye ilikuja ikabadilishwa. Alikuja kuchaguliwa kuwa majaji wa kwanza wa mahakama ya rufaa Mheshimiwa Jaji Munuo mwaka 2002 mwezi wa 8. Kwa hiyo alikuwa mwanamke peke yake na wanaume walikuwa 8. Kwa hiyo jumla wa majaji walikuwa 9 wakati ule, mwanamke akiwa peke yake.
Je, ni vipi kwa upande wetu hapa Tanzania? Hali ipoje? Idadi ya majaji na mahakimu wanawake mpaka sasa ikoje?
Kwa sasa tunaweza kujivunia kwamba statistics zetu zinaonyesha kwamba tuna uwiano si mbaya sana. Labda nijaribu kutoa statistics. Kwa majaji wa mahakama ya rufaa tuko 26, wanawake ni 10 na wanaume 16. Kwa hiyo uwiano ni asilimia 38 kwa asilimia 62 ya wanaume. Mahakama Kuu kuna jumla ya majaji 97, wanawake 35, wanaume 62. Na yenyewe ni kidogo kama asilimia 36 kwa 64. Kuna majaji wafawidhi ambapo jumla wako 24, tuseme 25 sasa hivi, kwa sababu kuna mahakama moja imeongezeka. Kwa hiyo wanawake ni 8 na wanaume 17, asilimia 33 kwa 67. Hizi takwimu ukija huku chini zitaona kwamba wanawake kidogo wamezidi, japokuwa kwa sasa pia si mbaya kwa sababu ni 30 na kitu kwa 60 na kitu. Kwa upande wa wasajili wako watatu, mmoja mwanamke ambaye ni naibu msajili wa mahakama ya rufaa na yeye ni msajili wa mahakama kuu, mwanamke mmoja, na wanaume wako wawili. Deputy Registrar naibu wasajili. Naibu wasajili jumla wako 53, wanawake ni 20 na wanaume 33. Kwa hiyo asilimia ni zile zile 38 kwa 62. Mahakama ya hakimu mkazi, kule kuna mahakimu wakazi 69, wanawake 31, wanaume 38. Kwa hiyo imepanda, utakuta asilimia 45 kwa 55. Kwenye mahakama za wilaya mahakimu wakazi wako 284, wanawake 145, wanaume 141. Unaona hapa wanawake wako wamezidi. Kwa takwimu ukifanya asilimia, of course itakuja 50-50, lakini wanawake ni wengi zaidi. Kwenye mahakama za mwanzo mahakimu wakazi wako 875, jumla wako 875, wanawake ni 467, wanaume 408. Kwa hiyo kwenye sasa asilimia imepanda ni 53 wanawake na asilimia 47 wanaume. Kwa hiyo kwa upande wetu hali yetu ni nzuri ukilinganisha na nchi zingine, tunaenda vizuri. Malengo ya chama chetu ni kuhakikisha kwamba haki sawa kwa wote na inapatikana kwa wakati. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa jamii kuhusu haki za binadamu ikiwemo haki ya wanawake na watoto, hasa kupambana na ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni dhana pana, inajumlisha mambo ya kubaguliwa kwenye ngazi mbalimbali, ikiwemo kupokwa mali labda za urithi, au kama mwanamke unaambiwa hutakiwi kurithi mali za familia. Ingine kuna vipigo, kuna mambo ya kubakwa, kwa hiyo kuna mambo mengi ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sisi sana sana ni kutoa elimu, na hii elimu tunatoa kwanza kwa njia ya televisheni, redio, tunatembelea mashule, shule za sekondari, primary na vyuo. Na mara nyingi huwa ni masuala ya kujitolea, kwa ule ni tunatafuta muda ambao hatuna majukumu ya kiofisi. Kwa hiyo tunatenga muda ndio tunaenda kufanya hiyo kazi.
Yapo yanayoshangaza na kusisimua. Kujituma na bidii ni chachu iliyompelekea Jaji Katarina Mteule kufika hapo alipofikia, japo yeye aliita bahati.
Si niite baraka ya Mungu. Nadhani ilikuwa ni baraka ya Mungu, japo pia ilikuwa ndoto yangu. Nikianza kwa kuelezea, nimekuwa hakimu kwa kipindi cha miaka mingi. Nilianza kazi ya uhakimu tangu mwaka 2001. Kwa hiyo ni kazi niliyoifanya. Ukishafanya kazi ya uhakimu, maana yake ni kama unafanya tu ujaji. Sema unakuwa sasa kwenye mahakama za chini. Kwa hiyo na mimi passion yangu ilikuwa ni kusikiliza mashauri, kutenda haki, kuona watu wanapata haki zao. Hiyo ndio ilinisababisha nikaomba kazi ya uhakimu kwa awali kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu na nimeendelea kuifanya kwa kipindi hicho mpaka kipindi ambacho nilikuwa kwenye mambo ya utawala zaidi, nikiwa kama msajili, nishakuwa msajili mahakama kuu, biashara kule, nikawa msajili mahakama ya rufani, nikawa msajili mkuu, lakini baadaye nikateuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa. Nikahisi ndoto yangu hii inataka kuisha. Nikaenda nikafanya kazi ya baada ya kuteuliwa kama katibu tawala mkoa, nikafanya kazi hiyo Njombe kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Sasa kumbe ndoto huwa haifi. Wasema mbeba maono hafi. Nikajikuta tena nimerudi kwenye ndoto yangu ya kuendelea na kazi ya ujaji. Sasa hizo tena sio hakimu, nikateuliwa kuwa jaji. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu nilikuja sasa tayari nikiwa nimepikwa pia katika nyanja nyingine, nikiwa kwenye utawala kama katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo nilikuja na uzoefu mkubwa na mambo mengi ambayo nilikuwa nayaona tu ndani ya mahakama kama jaji au hakimu, nilikuwa siyaoni katika mtazamo mwingine. Lakini nilipokuwa katibu tawala mkoa, nikawa niko nafanya kazi na serikali zaidi na mifumo ya serikali, nikapata uelewa wa tofauti sana. Nikajua kwamba kwa kweli Mungu kuna kitu ananiandalia kwenye kazi ya ujaji, nifanye vizuri. Kwa hiyo nimekuja, ndoto yangu naona imekamilika, nikiwa sasa niko nimeiva kwa namna ya tofauti.
Japo tunaisherehekea siku hii ya jaji mwanamke duniani, hatukusahau kuzungumza na jaji mwanaume, ambapo alijikita katika mfumo dume, akisema kuwa baadhi ya nyadhifa za uongozi wanawake wameonekana kuwa wachache sana, na alitoa angalizo ya siku zijazo.
Labda kwa swali uliloniuliza, labda kabla sijaanza kulijibu, naona kwamba ni vyema nikaanza kwa kusema ya kwamba ili kuweza kuelewa hali ya leo ni muhimu kuelewa hali ya jana, na ili kuelewa tunakokwenda ni lazima tujue tumetoka wapi. Labda tukiangalia katika nchi za Afrika Mashariki, ni nchi ambazo zilitawaliwa na ukoloni wa Mwingereza. Na katika ukoloni huo mpaka tunapata uhuru nchi zote tatu, ni kwamba idadi ya majaji wanawake katika mahakama zetu ilikuwa ni ndogo sana, licha ya kwamba majaji wengi walikuwa ni si wa Tanzania. Lakini ukienda katika shule za sheria ambako ndiko chimbuko la majaji na mahakimu, utakuta kwamba wanafunzi wa kike ambao walikuwa wanasoma sheria walikuwa ni wachache sana. Na hata baada ya kupata uhuru na tukaendelea, bado idadi ya wanafunzi wa kike walikuwa ni wachache sana. Kwa mfano mwaka 98 ambako mimi ndo nilikuwa ninamaliza shahada yangu ya sheria, kati ya wanafunzi 61 wanafunzi wa kike walikuwa si zaidi ya 10.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo ni kwamba ni chini ya 20%. Kwa hali kama ndio ilivyo, tulitegemea lazima pia katika mfumo wa mahakama, mahakama kuu, mahakama ya chini, uwiano usingekuwa zaidi ya hapo. Kwa sababu ili uweze kupata majaji wengi wa kike, maanake ni kwamba ni lazima vyuo ambavyo vinatengeneza wanafunzi hao viwe na idadi pia kubwa ya wanawake. Lakini sasa hivi ukiangalia kama mlivyosema wenyewe ni kwamba idadi ya majaji wa kike sasa hivi imefikia hadi asilimia karibu 40. Sasa ukiangalia tulikotoka ni mafanikio makubwa sana. Labda hatuwezi kusema kwamba kwa hali ya sasa hivi inajitokeza ni kwa ajili ya mfumo dume kama ulivyo sasa hivi. Labda kama ni mfumo dume ni ule tunaochukulia kihistoria, kwamba kwa kihistoria sehemu kubwa sio Tanzania tu, sio Afrika tu, hata Ulaya ambao ndio walituletea mfumo huu, ni kwamba ubaguzi ulikuwepo na mfumo dume ulikuwepo. Lakini sasa hivi hali ni nzuri na tunaamini kwamba huko tunakokwenda hali itakuwa ni nzuri zaidi.
Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Wakili TV ilitaka kujua ni zipi hasa changamoto wanazokutana nazo majaji na mahakimu wanawake nchini.
Nafikiri changamoto ni nyingi. Kufikia hapa au katika kazi hii ya uhakimu sio rahisi sana, kuna changamoto nyingi. Na hizi changamoto zinaweza zisiwe tu za kwetu pekee yetu, unaweza kukuta hata na majaji wanazipitia, lakini majaji wanawake wanazipitia. Lakini kwa mimi kwa sababu nawasemea mahakimu wanawake, basi changamoto tunazozipitia ni pamoja na balance ya muda wa kazi na majukumu ya kifamilia. Kwa sababu unapokuwa jaji mwanamke au hakimu mwanamke, kazi ni nyingi sana tunafanya. Unatakiwa usikilize kesi, uandike hukumu. Kuna muda unatakiwa uandike hukumu hata huko nyumbani na familia, unatakiwa utoe ripoti huko nyumbani. Kwa hiyo sasa ile balance ya muda wa kufanya kazi, muda wa kufanya wa kudili na familia, kwa sababu tunajua mwanamke wa Kitanzania ana majukumu mengi. Atategemewa alee watoto, atategemewa aandae chakula, atategemewa ajihusishe na jamii, lakini muda huo huo pia ana kazi ya uhakimu ambayo ni ngumu na inamhitaji muda mwingi katika kazi. Lakini pia pamoja na hilo kuna changamoto ya jamii tunayofanya nayo kazi. Jamii kuna namna bado tuna mfumo dume upo katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa jamii tunayofanya nayo kazi unakuta wakikuta aliyekaa kwenye kiti ni hakimu mwanamke, hawi na ile imani kama angemkuta hakimu wa kiume. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto sasa ya kuweza kudili na hao wateja ambao wanakuja mbele yako ambaye hana imani na wewe kwa sababu tu ni mwanamke, lakini pia unatakiwa umhudumie na aondoke akiwa ameridhika kwamba mahakama imemhudumia vizuri. Lakini pia bila kusahau kwamba wanawake tunajua emotions ni nyingi. Kwa hiyo sasa kuna kesi unakuta unafanya nazo kazi zina emotions, wewe ni mwanamke, let's say inakuja kesi ya rape, mtoto kafanyiwa ulawiti, mtoto labda wa umri miaka 6, 7, wewe ni mama una watoto wako wa kike wako nyumbani. Yaani kwa kuna namna unajikuta una emotions, lakini kazi inakutaka ufanye bila kuwa na emotions, bila kuwa biased. Maamuzi unayotoa unatakiwa yawe yalenge haki, yasiingiliwe na hizo habari za emotions au vitu vyovyote. Kwa sasa kama mwanamke sasa kuweza kutoa hiyo hukumu, saa zingine unaona okay, kwa kufuata kazi yangu inavyonitaka, huyu mtu ameshtakiwa kwa kubaka, jamii nzima ina huzuni huko nje, huyu kabaka mtoto, kabaka mtoto. Lakini ukiangalia kesi unaona kesi haionyeshi kama kabaka. Na wewe kama unataka kufanya haki unatakiwa useme hajabaka kwa sababu ndio kesi inavyoonyesha kwamba shtaka halijathibitika. Sasa unaona unajisikia kwamba sasa mimi ni mwanamke, amebakwa mtoto na mimi ni mama na watoto nyumbani, lakini kwenye kesi haijathibitika. Kwa kuna zile emotions, kuna muda unajikuta au amepigwa mama ana mimba, wewe ni mwanamke. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo kubalance emotions, lakini at the same time utoe maamuzi ambayo hayajaingiliwa na kitu chochote. Kuendana na zile principles au ethics za kuwa hakimu.
Niseme kwamba of course kuna ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Rai yangu ni kwamba tuungane kwa pamoja, wanawake na kwa wanaume, kupinga haya au masuala ya kubagua. Tufanye kazi kwa pamoja. Kingine, kama mtumishi, wanawake, unajua wanawake tuna majukumu mengi.
Majukumu ya kiofisi na kifamilia. Kwa hiyo kubalance hivi vitu viwili vinahitaji uelewa wa upande mwingine. Kwa hiyo rai yangu ni hiyo, tushirikiane katika kujenga nchi yetu ikawa ni nchi yenye amani na furaha kwa pande zote. Kwa sababu kama mimi nashukuru Mungu upande wa mume wangu anaelewa majukumu yangu. Kwa sababu kuna wakati nakuwa natakiwa kwenda kuandika hukumu nyumbani usiku. Uanze kuamka tena usiku kuandika hukumu. Kwa hiyo ananielewa kwamba ana kazi ya kiofisi, anatakiwa akae, aandike. Kwa ukipata amani ya nyumbani na kazi yako inakuwa rahisi. Ndio.
Ni jambo gani la kustaajabisha wakati wa utendaji kazi zako ambalo ungependa nasi tulifahamu?
Tukio lilistaajabisha au kunishangaza tuseme. Ya, unajua kwa mfano safari yangu ya maisha kwa ujumla yenyewe tu ni mshangao. Yote kwa ujumla, siwezi kueleza mengi, lakini naweza nikaelezea hapa kipande hiki cha katikati hapa. Manake nimekaa mahakama kwa kipindi cha miaka 20 nikiwa nafanya kazi kama hakimu. Kwa hiyo nilipokuwa msajili mkuu nikajua nitastaafu nikiwa msajili mkuu au nikiwa ndani ya mahakama hapo hapo. Sasa lakini Mungu kumbe naye ana mpango mwingine. Haijawahi kutokea mtu anatoka mahakama kwenda kutumika kwenye serikali kuu kwenye nafasi kama ya katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo siku nilipopata hiyo uteuzi wa kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa, ilinishangaza kweli kweli. Yaani ilikuwa ni mshangao mkubwa. Lakini vile vile haijawahi kutokea mtu kutoka serikali kuu kama katibu tawala wa mkoa akateuliwa kuwa jaji. Kwa hiyo na yenyewe siku nilipopata uteuzi wa kuwa kutoka kwenye katibu tawala wa mkoa kuwa jaji, na yenyewe ulikuwa mshangao mkubwa mno. Manake yote mawili ni matukio ambayo hajawahi kutokea kwa mtu mwingine yote Mtanzania, nadhani mimi peke yangu nimeandika hiyo historia. Kwa hiyo ni vitu, hilo ni mambo ambayo yalinishangaza.
Kuelekea mwisho wa makala yetu, waheshimiwa majaji wanatoa rai zao kwa jamii katika siku hii adhimu kwao ya maadhimisho ya siku ya majaji wanawake duniani.
Rai yangu kwa mabinti wa kike ambao wangetamani kufikia nafasi ambayo ninayo ya jaji wa mahakama ya rufaa ni kujituma, kusoma kwa bidii na kufanya kazi kwa bidii na uweledi, uwe na uweledi ili integrity, maadili katika kazi nayo ni muhimu. Kwa hiyo vyangu vikuu ni kuhakikisha kwamba unasoma kwa juhudi, unakuwa na maadili mema, na katika kusoma kwako na juhudi uhakikishe kwamba unapata yale maarifa ambayo unatakiwa kama wakili au baadaye kuwa hakimu, uweze kumudu kazi yako, kwa sababu kuwa jaji wa mahakama au wa mahakama kuu au mahakama rufani lazima utokee kwenye fani hiyo kwamba aidha ulikuwa wakili, aidha wa kujitegemea au wa serikali au ulikuwa hakimu. Kwa hiyo ili uweze kufika hapa lazima uwe na maarifa hayo ya kutosha.
Swala la uwiano katika mifumo ya utoaji wa haki na swala la ushirikishwaji wa tofauti mbalimbali zilizopo katika jamii katika mfumo wa utoaji wa haki ni swala la msingi sana, kwa maana ya kwamba ni swala ambalo linaenda katika kufanya mfumo uweze kuheshimika, kuaminika na hatimaye kukubalika katika jamii. Kwa hiyo kama mfumo utakuwa na uwiano ambao sio reasonable, yani kwamba unakuta labda jinsia moja ni wengi sana kupita kiasi au ni wachache sana, na ukiangalia kwamba mfumo wa sheria upo kwa ajili ya wananchi huko chini, na huko chini tuna uwiano, tuna tofauti za kijinsia na tofauti zingine. Kama hizi tofauti haziwi reflected katika mfumo wa utoaji wa haki, ni tatizo. Kwa hiyo pamoja na kwamba sasa hivi tunaona kwamba wakina mama wamekwenda katika hatua nzuri, wanapata uwakilishi wa kutosha, lakini ikifikia mbele nao tena labda wakataka au mfumo ukataka sasa kwenda spidi zaidi kuliko iliyopo, maanake itakuwa ni matatizo. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba uwiano, ushirikishwaji katika mfumo wa utoaji wa haki wa tofauti zote za katika jamii ni muhimu, lakini uwe ni wa busara. Uwe ni wa busara na tusiwe na haraka sana, na pia usiwe emotional. Kwa hiyo ifikie wakati tuweze kubalance, tuangalie Kwamba tuangalie pia tusicompromise sifa, uwezo, kwamba tunataka labda wanaume wawe wengi au wanawake wawe wengi, tukafikia hali ya kucompromise sifa, kwa sababu sifa ndio inafanya mtu aweze kufanya maamuzi mazuri na kutoa haki inayostahili. Kwa hiyo inabidi tuende, ushauri wangu mimi ni kwamba tuende kwa busara na sio kama ushindani, kwa sababu ni hali halisi na wote tunaishi katika jamii na wote tuna haki katika jamii ya kuwakilisha, kuwakilishwa. Kuna maslahi yanakinzana wakati mwingine. Kwa mfano unakuta majaji 7 wamekaa, labda majaji 6 au 5 ni wanaume, alafu kesi labda ni ya ubakaji. Kwa hiyo hali kama hiyo ni kwamba imani au mfumo wa utoaji wa haki kwa wananchi inakuwa ni ya shida.
Mimi ujumbe kwa wenzangu, mahakimu, mawakili pamoja na wanasheria wengine wote ambao wanaweza wakapata hii nafasi ya kuwa jaji ni kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu. Wafanye kazi kwa bidii sana na kutenda haki. Haki ile ya kutoka moyoni na kufuata sheria. Usimwonee mtu, fanya haki kwa bidii, alafu jisikie kwamba una jukumu la kutumikia taifa lako. Unafanya kwa bidii na kwa uzalendo, ukijua kwamba una jukumu la kufanya kazi kwa bidii, ukiangalia haki za msingi, lakini pia na kushughulika na habari za haki za kina mama ambazo kwa asili yetu na kwa dunia nzima tu kina mama tulichelewa kwa sababu ya mifumo kandamizi na mifumo dume ambayo tayari ishakujikita kwenye utawala mzima wa dunia na kuonekana kwamba mwanamke ni kitu cha second au kitu cha pili, yani sio hapati ile nafasi ya kwanza kutokana na mila na desturi na nini. Kwa hiyo lazima wafanye kazi, wanapofanya kazi wafanye kazi wakijua kwamba wao kama wanawake wana jukumu la kuto kuruhusu hiyo mifumo ikawakandamiza na kuwafanya wakajisikia wanyonge, wakarudi nyuma badala ya kuendelea kuonyesha bidii zao, kwa sababu kadri unavyozidi kufanya kazi mtu hupati nafasi kwa sababu tu ya kupendelewa. Hapana. Unapata nafasi ya juu kama kuwa jaji hivi kwa sababu ya ile juhudi yako ya kazi na kuielewa vizuri ile kazi yako na kutenda haki bila ubaguzi wala bila kumwonea mtu.
Kabla ya kuambia ninachotaka kuambia au ninachopenda kuambia, kwanza ninashukuru kwa kuweza kuwa na chama ambacho kinatuhusisha sisi mahakimu pamoja na majaji wanawake, kwa sababu TAWJA ni chama cha majaji wanawake, lakini members au wanachama ni majaji pamoja na mahakimu. Kwa kama hakimu nikiwasilisha pia hoja za mahakimu wenzangu, tunashukuru kwa na hichi chama kwa sababu tunapata nafasi ya kuweza kuungana na seniors wetu au wale waliotutangulia, ambapo tunaweza tukajadili mambo mbalimbali na tukaona wakaweza kutukuza. Kwa katika ningependa kuambia nini sasa majaji wanawake ambao ni seniors wetu? Ningependa kuambia waendelee kutushika mkono, lakini pia waendelee kutujenga na kututengeneza, kwa sababu tukifuatilia historia ni kwamba tumekuwa na majaji wachache au viongozi wachache wa kike kutokana na misingi ya zamani. Wanawake wachache walikosa elimu, wanawake waliopata elimu walikuwa ni wachache, waliopata exposure walikuwa wachache, na hivyo kufanya nafasi za uongozi ziwe na wanawake wachache. Lakini sasa ni rai yangu kwa wanawake hawa ambao wako kwenye nafasi hizi kuweza kutujenga sisi tulio chini, ili basi huku mbeleni tukaweza kutengeneza nchi au mahakama ambayo ina usawa, ambayo ina wanawake wako wengi kwenye nafasi za ujaji, nafasi za uongozi, kwa sababu watakuwa wametutengeneza sisi. Ili sisi tuweze kufanya kazi kwa uweledi, ni lazima tuwe na watu wa kutushika mkono, kutuelekeza, kutufundisha ili tufike huko juu ambako wao.
Wakili TV inapenda kuwatakia heri majaji wanawake nchini katika siku ya jaji mwanamke duniani.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.